Gospel News.
Mimi ni Boniphase Magupa.
Kuna waimbaji hapo hapo huwa hawapendi kabisa kujishughulisha, yaani kuwa na shughuli nyingine yake kuimba na yeye, na anakwambia na anakula madhabahuni pake, yaani pesa anazipatia hapo. Labda katika hili hebu tuambie.
Hapo sijasikia hiyo.
Wapo, mimi sinawajua hapa hapa, nawajua kanisa na wao na, yani hawana kitu kingine cha ziada, na akitokea umeenda sehemu hawakupata hata nauli, ile nauli pesa, wanashikana mashati hivi, wako namshika mchungaji, mchungaji hujanitoa.
Eh, okay. Ah. Ah.
Kuna umuhimu wote kuwa na kazi nyingine nje na kufanya mziki?
Well, wajua ni kama uulize daktari, apart from kukuwa daktari, nini ingine unafanya? Sababu sijasikia daktari akiulizwa swali kama hilo. Sijasikia mtu anafanya kazi kwenye benki akiulizwa hiyo.
Sasa kwenye mziki na kuuliza sababu nawaona.
Aha. Kwa mziki, mziki ni imekuwa kitu kama kazi sasa.
Yeah.
As in wamejisimamia, imekuwa kitu ambayo inatambulika. Hapo majuzi ungeambia mzazi nataka kuwa mwimbaji, angesema nataka ukuwe lawyer.
Okay.
Nataka ukuwe judge.
Okay.
Najua. Lakini mziki imejisimamia. Ina depend na vile unaichukua vipi. Kuna type mbili ya mziki na kufanya biashara kwa mziki.
Okay. Sawa sawa.
Kuna wakati wa kuhudumu na kuna approach, kuna vile unaiapproach kwenye unapoitwa kwenda kuhudumu.
Okay.
Na kama kwangu mimi ninajua nikifanya huduma vile nitaongea na mchungaji, sio vile nitaongea na corporate. Nitasemaje nikiitwa kama kwenye ikulu kuimba ama nikiitwa kwenye bank niende kuimba, nikiitwa mahali kama hapo ama kwa kampuni yoyote kwenda kuimba, vile nitauliza pale hela sio vile nitauliza mchungaji hela.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Itakuwa lugha ni tofauti, kwa sababu kule kwa kampuni hiyo ni event, ni tamasha.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
So kwa hivyo unakuwa na kitu inaitwa rate card ya tamasha.
Sawa sawa.
Lakini kwenye huduma maongeo yako inafaa ikuwe tofauti sana. Unasikilizana na mchungaji.
Okay.
Mchungaji, umejipanga vipi? Mimi pia hivi nimejipanga hivi. Muweze kuelewana.
Okay.
Kama ni kwenda kama wewe kazi yako ni kuhudumu na utajua utauza CD yako, sawa. Mchungaji akiona umehudumu na hakuna, siku hizi hakuna kuuza CD.
Okay.
Siku hizi watu wanasikiza mziki kwenye YouTube, kwenye Spotify.
Ndio.
So huyu mwimbaji ametoka nyumbani, ako na familia, ako na watoto, anafaa kukula, anafaa kuvaa.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwa sababu msanii pia naye akisimama pale akikaa amechakaa, pia itakuwa ni kuongea tena.
Ni kweli kabisa.
Aha.
Kwa hiyo
So mchungaji pia anaangalia, aone kubariki, unabariki mwimbaji.
Sawa. Okay.
Na si unambariki tena ile amekuwa wa baraka kwako, anatoka pale kama amekwazika. Pia inafaa iangaliwe hivyo.
Mchungaji anapokualika akakuuliza kwanza kabla hujafika, unataka nikupe shilingi ngapi? Je, anakuwa yuko sahihi?
Kwa sababu kwa roho yake ametaka kuuliza hivyo.
Okay.
Ye mwenyewe ameuliza, sio ijatoka kwa mdomo yangu.
Kwake.
Imetoka kwake.
Ndio.
Basi pale asiwe ananipima kwa sababu imetoka kwake.
Okay.